Hali gani mpenzi msikilizaji? Karibu tuendelee na sehemu ya 5 ya simulizi yetu ya Chumba cha Saba. Simulizi hii inaitwa kwako na Mila Timboya kwa njia ya sauti kutokea hapa Simulizi Club, ikiwa ni mikono mahiri ya kwake Kudu 900 Bahati Mwamba. Mwamba huyu hapa ambaye anatuandikia simulizi za kipelelezi, za kijasusi na za maisha. Tuendelee pale ambapo tuliishia. Dakika 7 zilimtosha kumfikisha kwenye kibanda cha miti. Mina akaonyesha kitambulisho chake kisha akaomba kuonana na mtu aliyekuwa na zamu ya ulinzi siku ya jana. Pia aliomba kama kuna mtu alikuwa anakatisha tiketi pia na yupo wakati huo, basi angeomba kuonana naye. Kwa haraka haraka Mina alifanikiwa kukutanishwa na walinzi wawili ambao walikuwa lindo siku ya jana, na siku hiyo pia wao ndio walikuwa zamu, japo hawakuwa peke yao, lakini wao ndio walikuwa eneo la pale kituoni. Mina akawatizama kwa tuo kwa pamoja, kisha akaomba aongee na mmoja kati yao ambaye alikuwa kwenye uso wa makontena. Alibaki kijana mmoja na mwingine alikaa pembeni. Bila shaka siku ya jana hukuwa na wateja wengi, si ndio? Alianza Mina kumhoji kijana yule. Kijana akakubali. Kwa nini hukuwa na wateja wengi? Mina alihoji tena. Kwa sababu treni ilipita mida ya asubuhi, hivyo inangojea siku 4 ipite, hivyo si rahisi kuwepo mrundikano wa watu, alijibu mlinzi. Na jana unaweza kuwa uliona nini cha ajabu hapa kazini kwako? Kijana akatazama pembeni kuruhusu kumbukumbu zake zikae sawa. Hakuna cha ajabu kilichoonekana. Hatimaye mlinzi akajibu, ni kawaida, abiria wengi wa treni siku hizi ni wale ambao vipato vyao ni duni, sio? Mina alihoji. Mlinzi alitikia. Vipi? Kuna mtu alionekana hapa mwenye kujiweza kidogo? Wanakuja wengi kwa shughuli tofauti tofauti, hivyo ni ngumu kuwakariri, mlinzi alijibu. Una zamu ya siku ngapi hapa? Leo ni siku ya 3 na ndio mwisho. Katika siku hizi hakuna mtu aliyesahau hapa mizigo yake au kusahau chochote kitu? Mlinzi ni kama alishtuka hivi kwa swali lile, na Mina akawa makini kidogo. Mizigo husahauliwa sana, ila jana kuna binti moja alisahau mizigo yake na kurejea tena, na wakata tiketi wakaniomba ni hifadhi. Naam, 0743217523 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana nasi. Simulizi Club, elimu na burudani. Usiache kushare, kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli zetu. Mina akamuuliza, tofauti na huyo binti, unaweka kuna mtu mwingine aliyesahau mizigo yake hapa? Akasema wapo waliosahau, lakini namkumbuka vizuri yule binti. Akasema, akamuuliza kwa nini namkumbuka vizuri yule binti? Akasema kwa sababu alitumia muda mwingi sana kukaa pale na alionekana ni mwenye mambo mengi kichwani. Mina alivutiwa na majibu ya yule mlinzi. Akasema kwa hiyo aliondokaje na kusahau vitu na wewe usimkumbushe? Akaambia haikuwa rahisi sana kumzingatia hadi pale nilipoitwa kwenda kuhifadhi mizigo yake aloisahau. Alisahau nini na nini? Akasema mwamvuli tu na mkoba mdogo. Mina akaomba kuonyeshwa hiyo mizigo. Mlinzi alimchukua hadi store ya kuhifadhia mizigo, na kila mzigo huwekewa namba na maelezo kwenye kuhifadhiwa kwenye kitabu cha kumbukumbu. Mlinzi alipitia kumbukumbu na kwenda kuichukua ile mizigo. Ilikuwa ni mwamvuli mmoja na mkoba mweusi. Akamuuliza, unaweka ndio hii mizigo ya huyo dada? Mina aliuliza hivyo, akaambia na uhakika dada ndio hii. Mina akaichukua ile mizigo yake na akaenda kuikagua kwa haraka haraka. Aliona inaweza kumsaidia na hakutaka kuikagua akiwa mle ndani. Wakati Mina ananyenyuka alihisi hawako wawili mle ndani, kulikuwa kuna mtu watatu ameongezeka, na alifunga ule mlango wa ile store, na hivyo ukabaki na kiza, na mlinzi akafanya kitendo cha haraka cha kuwasha taa iliyokuwa ukutani karibu yake. I say, we jamaa vipi, mbona unaingia namna hiyo humu ndani? Mlinzi akahoji kwa jadhba huku akianza kumfuata yule jamaa aliingia mle kibabe. Yule mlinzi alikuwa anafanya kazi kimazoea tu bila kujua kuna vitu vingine ni bora ukaweka mazoea pembeni na kutumia utashi tu. Mlinzi alizidi kukoroma kibabe huku akiwa na lengo la kumwadabisha mvamizi yule. Lakini akajikuta akikwama baada ya kupigwa ngumi katikati ya kifua, na ngumi ile ilikuwa imeandaliwa makusudi kabisa na kumfanya mlinzi ashindwe kunyanyuka na kujikuta akienda chini mara kadhaa, na alipojaribu kunyanyuka alishindwa na kubaki akiwa amejibweteka tu chini kama mjinga fulani hivi na asijue la kufanya. Mina aliona vile mlinzi alivyopigwa ngumi kiufundi kabisa, na hapo akakariri ya kuwa mtu aliyowavamia sio mtu mzuri. Mina akaibwaga chini ile mizigo aliyokuwa nayo na kusimama wima bila kuhangaika na lolote tena.
Shida yangu ni hiyo mizigo bibie, yule jamaa alisema huku akizidi kupiga hatua kumfuata Mina. Hii ni mizigo yangu, sijui wewe inakuhusu nini sasa? Mina akamhoji yule mtu. Ingekuwa kwako wala nisingehangaika kuifuata, jamaa alijibu huku akiwa amebakiza hatua chache kumfikia Mina. Nadhani unapaswa kutoa maelezo zaidi ueleweke. Na Mina hakumalizia kauli yake, alijikuta akipaa kiajabu ajabu na kubwagika chini kwa kishindo huku akihisi miguu yake ikikosa ushirikiano. Alikuwa amepigwa mtama safi kwa utaalamu wa hali ya juu. Sajini Mina alijitahidi kusimama ili apambane, lakini aliishia kurudi chini tena. Kanipigaje ubwege? Mina akajiuliza huku akimtizama yule bwana ambaye alikuwa ameinama kuokota ile mizigo iliyodondoshwa chini na Mina. Jamaa yule baada ya kuiokota akasimama tena na kumtazama Mina, kisha akasema, ni bora uishie hapa mwanamke, uko mbele utakutana na giza la milele. Alipokwisha kusema vile akaanza kupiga hatua zake kakamavu na kuanza kuondoka mule ndani ya store. Mina hakutaka kukubali kizembe namna hii. Haraka akajinyanyua kwa mtindo wa anua, kisha akanesa kidogo kufanya shambulizi la kushtukiza mgongoni mwa yule jamaa na wote kujibwaga chini kama mizoga, huku kila mmoja akitoa mlio wake wa maumivu. Wa kwanza kusimama alikuwa ni Mina, na yule bwana alinyanyuka taratibu huku akimtazama Mina kwa tuo. Hakika u mwanamke shupavu, ila bado hujui ushupavu ni nini, alisema yule bwana huku akijipigapiga mikono yake ili kuondoa vumbi mikononi mwake. Akainama tena ili aokote mizigo yake huku akiwa amemtega Mina ya aina hivi, lakini inawezekana aliyemsimulia habari za Mina hakuwa anamjua vyema Mina. Mina alikuwa ni zaidi ya komando na bado alikuwa amefanikiwa kupitia kozi nyingi za ulinzi wa watu maalum, na kazi yake ya kwanza ilikuwa ni chini ya kitengo cha usalama Ikulu. Mina alielewa hila za yule bwana na yeye akataka kumtoa kwenye hila hizo. Akanesa kidogo kama vile anataka kumvamia, ila akatulia pale pale alipokuwa bila kusogea popote. Na yule jamaa akadaika kutaka kushambulia, ila alijikuta akishambulia hewa. Na kabla hajaamua la kufanya, alijikuta akitandikwa mateke mawili ya haraka kwa mtindo wa fly kick, na alishindwa kuhimili uzito wake, akaenda chini mzima mzima. Mina hakutaka kumchelewesha, akapaa juu kwa nia ya kumtia lau kilema yule bwana, lakini yule jamaa alikuwa ameshamuona, hivyo akajisogeza pembeni kidogo na pigo la Mina likapiga patupu, na kwa uwepesi wa hali ya juu yule bwana akauvamia mlango na kutoka nao hadi nje. Mina akafanya matendo kwa haraka sana, akaokota ule mwamvuli na kisha mkoba akaunga nyuma na kumwona yule jamaa akitimua mbio kama jini. Na ndipo yule bwana akatoa bastola yake na kupiga risasi moja hewani. Kilichofuata ni mtafutano wa watu waliokuwa kituoni pale, kila mtu akishika njia yake kuelekea na kukujua. Mparanganyiko wa watu ulimfanya Mina ashindwe kumfikia yule jamaa kwa wakati, na aliishia kumuona akipepea kama bendera harusini. Mina akatoka kwa kasi na kuliendea gari lake, akaibwaga ile mizigo kwenye viti vya nyuma, kisha akawasha gari lake na kurejea kituoni. Kwa haraka haraka akavitoa vile vitu na kuingia navyo ofisini, akaanza kuvikagua. Alianza na ule mwamvuli ambao aliufungua. Alikutana na maandishi machache ambayo nayo yalikuwa yameandikwa kwa mafumbo, huku akiwa ametumia wino wa kalamu nyeusi kuandika kwenye kuta za ule mwamvuli. Kufikia hapo, Mina akakubali kwamba yule aliyeuawa alikuwa ni jasusi. Wa wapi na anajasusi nini, hilo ndo hakulijua. Aliachana kwanza na mwamvuli ule, akahamia kwenye mkoba, akaanza kutoa kitu kimoja baada ya kingine, na vitu vingi vilikuwa ni vya kujirembea tu, lakini kulikuwa kuna bahasha ya kaki ambayo ilikuwa imetuna kiasi chake. Na kitu cha kwanza kwenye ile bahasha ilikuwa ni picha kama tatu hivi, na picha moja alikuwa bado anang'aa kuashiria alipigwa siku za karibuni, na ile ndio ilimshtua Mina. Picha inaonyesha ilipigwa maeneo ya Nyerere Square, na kulikuwa kuna watu wawili waliokuwa na tabasamu pana. Watu wale wote walikuwa ni wanawake na wote walikuwa ni wazuri sana na wenye tabasamu murua usoni mwao. Mmoja Mina alimfahamu vizuri na alichukia hata kumtazama. Alikuwa ni Rembo akiwa na binti mwingine ambaye kwa haraka Mina alihisi ndiye ambaye alikuwa mwenye ile mizigo. Na alipotazama viatu alivyovivaa alizidi kujihakikishia kuwa yule ndiye hasa, maana viatu vyake vilifanana sawa na kile kiatu alichokitoa mwilini mwa maiti ile iliyoungua. Mina akapumua kwa kile alichokipata kichwani mwake wakati huo. Akizidi kupekua bahasha ile, na hapo akakutana na visa ya kusafiria iliyokuwa ina mihuri mingi kuonyesha alifika nchi nyingi mmiliki wake. Lakini pia alikuta pasi ya kusafiria iliyoonyesha jina la mtumiaji. Jina lilisomeka Cindy Chenedu, na pia kulikuwa na picha ya mwanamke ambaye alikuwa sawa na yule aliyekuwa kwenye picha na Rembo. Lakini pia jina lile Cindy halikuwa jina geni masikioni mwa Mina. Kuna sehemu aliwahi kulisikia lile jina. Akarejea kutazama ile picha iliyokuwa imeambatanishwa kwenye pasi ya kusafiria. Bado alijiridhisha kuwa yule ndiye hasa mwanamke aliyekuwa na Rembo kwenye picha ya kawaida. Akatazama uraia wa yule mtu na akakuta ni raia wa Nigeria. Taa ya kijani ikawaka kichwani mwake. Haraka haraka akachukua simu janja yake na kupitia ukurasa wa picha mjongeo, yani YouTube. Na kweli alivyofikiria ndivyo ilivyokuwa. Cindy alikuwa ni msanii wa Nigeria na sura ni sawa na picha alizonazo mkononi. Ina maana huyu binti ni jasusi? Mina alijiuliza huku akiendelea kuperuzi kwenye mitandao ili kupata habari kamili za Cindy. Kama kawaida, hakuna kitu kigumu mbele ya akili ya mzungu. Hatimaye Mina alipata ratiba ya kazi za Cindy na kitu kimoja kilimshtua sana. Cindy alikuwa na matamasha kadhaa jijini Dodoma na kila tamasha alikuwa anaambatana na Rembo na baadhi ya wasanii wengine. Mina aliendelea kuperuzi zaidi na kuna kitu alikuwa anahitaji kukifahamu ili ajue anaanzia wapi kazi rasmi. Alikuwa anatafuta mdhamini wa matamasha ya Cindy na Rembo. Hakufanikiwa kupata. Ila kwa udhaifu wake katika kazi ya upelelezi, alijua ili afikie hatua kadhaa lazima uwe na mzunguko mrefu kidogo. Aliamua kutafuta baadhi ya kumbi alizokuwa na matamasha na kweli alifanikiwa kupata kumbi wa kwanza ambao Cindy na Rembo walitumbuiza. Akahifadhi mizigo ya Cindy na kutoka kupeleka ripoti kwa mkubwa wake ambaye pia alikuwa ni mume wake Bwana Lau Komba. Lakini bado aliendelea kujiuliza kuhusu mtu yule aliyemvamia kule station ya treni, na pia alijuaje yeye yuko pale, na ile mizigo kwa nini alikuwa akiihitaji. Bado hakuona mwanga kabisa katika sakata lile. Zaidi alijua tu kuwa Cindy alikuwa ni zaidi ya msanii. Mina alifikisha ripoti kwa Rau na akaitolea maelezo kidogo, kisha akatoka kwenda kuendelea taratibu zingine, huku akiwa na mambo mawili ya kufanya. Moja lilikuwa ni kufika sehemu aliyotumbuiza Cindy siku kadhaa nyuma, na nyingine ilikuwa ni kuhakikisha anamtia mikononi mwake huyo Rembo aliyekuwa na kesi ya kujibu. Kwa nini? Kwa sababu Cindy alionekana alipata mwaliko hapa nchini kutoka kwa Rembo, huku akiwakilishwa na kampuni fulani inayoshughulika na masuala ya burudani. Mina alihitaji kuwa na arresting order, ila alitaka kufanya kwa utashi wake, maana alijua kabisa hataweza kupata kwa kuwa alijua kitu gani kipo baina ya mtoaji na mkamatwaji, na katika ripoti ya kutaka kabisa kugusa uhusiano wa Cindy na Rembo. Alikabidhi ripoti na kutoka nje kuendelea na jukumu lingine alilodhamiria. Wakati yeye anatoka upande wa pili, ulikuwa unaendelea na harakati za kuhakikisha hafanikiwi kufahamu lolote. I say, yani yule mwanamke kaniaibisha sana ujue. Pwagu alimwambia Fongo. Tatizo lako huwa unadharau watu, na bosi alikwambia kabisa uwe naye makini. Ona sasa, hatujui kapata nini kwenye huo mzigo. Fongo alilalama. Pwagu alimtizama kwa tuo kisha akamwambia, hivi unadhani kama si wewe kuwapa wale wajinga na badala ya kumzika wao wakamtelekeza darajani, nadhani tungefika huko? Fongo alijikuna kichwa kidogo. Da, yale matoto majinga sana. Mjinga ni wewe Fongo. Unawapaje mateja kazi ngumu kama ile ese? Pwagu alilalama hivyo. Okay, huyu mwanamke tunamfanyaje sasa? Maana anaonekana yuko moto sana na hiki. Na muda si mrefu tutaumbuka na pesa tutazilia gerezani. Fongo alimwambia Pwagu. Hakuna namna, inabidi sheria ifuate mkondo wake tu. Yaani ikitokea pabaya ni kumalizana naye. Pwagu alijibu. Lakini ujue kile ni kidonda cha bosi. Fongo alikumbusha. Zile pesa nyingi sana bosi hawezi kuziacha hata kidogo. Ni lazima atoe kafara watu ili azimiliki. Pwagu alimwambia Fongo. Fongo akatikisa kichwa kidogo na kusema, kuna sehemu tatu huyu mwanamke anaweza kuzifikia. Ili afike ni lazima tumtangulie. Na kibaya zaidi ni kama akifanikiwa kujua alipolala yule mwanamke mjinga wakati yuko hapa jijini. Sawa, inabidi tuwe naye sahani moja jumla jumla. Pwagu alimwambia Fongo. Kitu ambacho hawakujua maswaiba hawa ni kuwa damu ya mtu haiendi bure, na zimwi la Sembo na Cindy lilikuwa nyuma yao, na ni lazima ipo siku litawakumba tu, ila wao wakajipa kiburi cha uzima. Hapo ndipo shida ilipoanzia. Na mpenzi msikilizaji, wataka kujua nini kiliendelea? Tukutane katika sehemu inayofuata. Simulizi Club, elimu na burudani.
0743217523 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana nasi kwa maoni na ushauri. Sauti yangu Leila Timboya ikikuletea simulizi hii kutokea hapa hapa Simulizi Club. Karibu sana na asante sana wewe ambaye umetenga muda wako kunisikiliza mimi.